Kwangu hiyo mimi nasema ni kama supu ya chakula. Chakula kama haina supu, hautapendezwa na hiyo chakula. Na hata kama ni supu, iwe supu ambayo imetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Hebu na tuketi. Nimesema hata kama ni supu, iwe supu ambayo imetengenezwa. Imewekwa vitu vyote, hizo viungo vyote ambavyo inairembesha. Inaiweka inakaa kama kitu kingine. Unaweza kula hata bila chakula, unaweza kula tu supu. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kama praise katika kanisa la Bwana. Hiyo ndio inaleta ladha na utamu wa neno kwa siku ya Bwana ambayo ni siku ya leo. Awabariki sana Bishop Mungu kupitia hiyo njia. Bila kupoteza wakati, wacha tutamatishe ile somo letu ambayo tulikuwa nayo last week kwa first service, ambayo ilikuwa kusimama wima katika mambo ya jangwa, yaani being steadfast. Steadfastness in the wilderness bonds. Lazima tujue vile tunasimama wima katika mambo ya jangwa ambayo inatupata katika jangwa. Nilisema ya kwamba katika jangwa unaweza kupepetwa kwa njia yoyote ile ambayo hukuwa unaweza fikiria, lakini sasa imefika. Kwa vile imefika, sasa wewe utajimudu kutoka hapo na ukae namna gani? Vile neno la Bwana la Mungu linasema, katika jangwa mambo mengi hufanyika na haibagui, haiangalii ati sasa hii ni nzito sana, wacha iendee mtu mzima ama mtu mzee, ama hii iendee wa mama, ama hii iendee vijana. Hapana, katika jangwa mmejumuishwa yote na hilo jambo ambalo liko, na ikisha kupata hapo ni lazima sasa ujijue wewe ni nani, na ukishajijua wewe ni nani utaanza kufuata vile unajijua na utatoka hapo vizuri, kwa sababu Mungu alituambia katika Luke 22:32 ya kwamba lakini mimi Mungu nimeshakuombea. Hata kama uko katika hiyo hali, nimeshakufanyia nini? Nimeshakuombea. So ni lazima ujijue ya kwamba wewe unapitishwa tu katika hiyo hali ambayo imekupata. Na ukipitishwa usijione ya kwamba wewe ndio unajipitisha hapo. Hapana. Ujijue, ujue ya kwamba unapitishwa. Na kama unapitishwa, si ni lazima uegemee kwa huyu mwenye anakupitisha ndio upite uvuke ukingo ule mwingine. Lakini ukijifanya wewe ndio wewe, unaweza kufanya peke yako vile huwa sisi binadamu tunafanyanga, na kuambia ya kwamba utakwama. Na ukishakwama, hata kama wewe ni mtu wa Mungu, utaanza hata kudharau hiyo neno la Mungu ambayo uko nayo, kwa sababu umejifanya wewe ndio unajipitisha katika hiyo jangwa, alafu unakwama. Ukishakwama unaanza kudharau kanisa lako, unaanza kudharau mtumishi wako, unaanza kudharau mpaka neno la Mungu ambayo ilikuwa ndani yako. Unaidharau kwa njia gani? Kwa sababu umeyumbayumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba ya kwamba tujijue katika hiyo hali ambayo imetupata, ambayo ni hali ngumu, ambayo ni mambo mazito ambayo yako katika maisha yetu. Ni lazima tujijue, tuegemee wapi, tujiegemee wapi, na Mungu atatupitisha, tutakuwa katika njia ambayo inatakikana. Ushaona wengine wanasema, mimi hata sioni haja ya kanisa, nimeenda kanisa hii, hakuna, nimeenda huku hakuna, nimeombewa sijui wapi hakuna, sijui nimeombewa na mhubiri fulani hakuna. Mtu kama huyo alijipata katika jangwa, lakini hakujijua. Alijifikiria ya kwamba yeye ndio anaweza kujitoa hapo. Hapana, kuna mwenye anaweza kukupitisha hapo utoke, ambayo ni Mungu ambayo tunamwabudu. Wacheni Mungu aitwe Mungu, Wacheni Mungu aitwe Mungu. Wacha Mungu aitwe Mungu, hata kama iko mbaya namna gani. Wacha Mungu aitwe Mungu. Niliwaambia ya kwamba kuna mtu fulani ambayo alikuwa kiwete, akaoa mama kipofu, akazaa mtoto kiwete pia mwenye sasa amekwama mwili yote. Na kuambia ya kwamba hata kama hii hali ilikuwa hivyo, hakubaki hivyo. Kuna vile Mungu alimvukisha mpaka siku ingine ya mbele alikuwa mwajiri wa watu katika boma yake, katika hiyo hali yao ya uwete. Kwa sababu gani? Walijiegemea tu kwa Mungu, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba sio kwa uwezo wake ndio inafanya hizi zifanyike, lakini ni Mungu ambayo alimuumba, anajua kwa sababu gani anapitia hayo yote. Na kuambia ya kwamba hata kama alipepetwa hivyo, lakini kuna njia Mungu alitengeneza. Alizaa kijana mwingine, kijana akakuja akapotea, akakaa kidogo mpaka kijana akajua mama, akajua baba jina, namba, akajua mpaka jina ya mhubiri ya kanisa yao. Bwana Yesu asifiwe. Akajua mama, akajua baba, namba na jina ya mhubiri wa kanisa yao. Sasa hapo katikati kijana kakapotea. Ona tu vile mambo vile unaweza pepetwa. Ona tu vile unaweza pepetwa katika jangwa. Hiyo hali yote ambayo ya nyumba, kijana ndio huyo amepotea. Amepotea na akapotea kabisa. Mungu akamweka katika mikono ya mtu, akamsomesha, akamsomesha, akampeleka ng'ambo. Kumpeleka ng'ambo, wakakaa huko, wakakaa huko, kijana akakaa, akawa sasa anafikiria tu vile alikuwa huko katika utotoni. Anafikiria tu, na nitawapataje, na nitafuata njia gani nifike huko. Bwana Yesu asifiwe. Na hii teknolojia yetu ya saa hii, hii teknolojia yetu ya saa hii, alianza tu kufanya tu kubonyeza bonyeza hii mambo ya googling, googling, googling. Akagoogle, akagoogle, akafinya tu Pastor Randa, kama hiyo ndio alikuwa nini yao. Akagoogle tu kwa Facebook, akagoogle tu akapata, oh, si huyu ndio mhubiri, alikuwa mhubiri wetu. Hata akaona sura akasema ni kama ni huyu, ni kama ni huyu, ni kama ni huyu. Lakini kwa wakati huo alikuwa ameretire pastor. Sasa aliona tu vitu vingine vya zamani, sasa akiscroll inakuja, ndio akapata. Sasa kupata, akaanza kufuatilia huyo. Hapo ndio sasa akaanza kufuatilia nini, ndio ajue vile anaweza fika kwa boma yao. Sasa kijana alifuata mpaka akashikanishwa na mhubiri. Hata mhubiri hakuwa anamjua kwa sababu alipotea kama ni katoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipotea kama ni katoto. Sasa mhubiri akamleta, akatafuta, akatafuta mpaka wakapatana na wazazi wao. Kuanzia siku hiyo na kuambia ya kwamba sura ya boma ilibadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyu alifundishwa, akafanya degree, akafanya sijui masters, akawa mtu mashuhuri, daktari mkubwa. Sasa yeye katika hiyo hali ya upepetaji ya boma yao, yeye alikuja akakomboa boma mpaka boma ikaanza kuajiri mamaids, ikaanza kuajiri wakulima, ikaanza kuajiri sijui watu wa kufanya nini, mpaka sura ya boma ikabadilika. Bwana asifiwe. Ukipepetwa ujijue ni wapi unajiegemea, na ukijiegemea hapo na kuambia ya kwamba Mungu, the Lord will come to your rescue. Nahum 1:7 and 8 inasema kitu hapo, inasema kitu hapo. Tunaweza kuisoma. Nahum 1:8. Nahum 1:8 inasema nini? Nahum ni kitabu ingine yenye imejificha mahali hapa. Nahum 1:7 and 8. Inasema nini? Acha niangalie hapa, hii sioni vizuri.
Nahum 1:7-8 inasema jambo. Kwa sababu gani ninataka kusoma hiyo neno? Mungu wako ambayo alikuombea anakujua, hata kama utakuwa katika hali gani, atakuwa bado anakujua tu. Nahum 1:7 and 8 inasema tukisoma hapo 1, 7 na 8 inasema kitu. Inasema nini? The Lord is God, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in him, but with an overwhelming flood, he will make an end of Nineveh. Na inamaliza ikisema, he will pursue his foes into the realm of darkness. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati ukijiegemea kwa Mungu, Mungu atakuwa Mungu katika hali zote ambazo unapitia, and he'll be your refuge. Na atakapokuwa refuge, atakuokoa katika mikono ya giza, katika mikono ya spiritual, ya bad spirits. Atakuokoa hapo na atakuweka katika mahali inayotakikana, na atakufanyishia waadui wako, yani atawatorosha mpaka wapotee katika giza wasionekane tena. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwatoroshea maadui zako mpaka wapotee katika giza wasionekane tena, na wewe utabaki ukiwa katika nuru ya Bwana, kwa sababu ulikuwa umejiegemea kwa Bwana. Na kuambia ya kwamba hata kama ni magumu namna gani, hebu tuangalie tu huyu Yesu wetu, tuangalie tu huyu Mungu wetu, tuangalie tu neno la Mungu, na tutakuwa katika mkono sawa wa Bwana, na tutakuwa katika mkono mzuri wa Bwana. Kwa sababu gani? Mungu ako kwa upande wetu. Tayari ashatuagiza hapo mwanzoni katika Luka 20:32 ya kwamba ashatuombea na ametuagiza ya kwamba, anaambia Petero ya kwamba ukitoka hapo, ebu kuja sasa na uanze kuedify, yani you start edifying your brothers. Praise God. Sasa usije ukajikuta katika jangwa na uzimike hapo. Hutazimika. Usikubali kuzimika. Simama tu, kwa sababu kuna mtu amekushika mkono kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nimetafuta kazi sana, nimesoma lakini sijapata kazi. Hapana, hiyo ni jangwa, unapepetwa hapo. Usikubali ya kwamba hata wenye wamesoma hawananga kazi. Utapata kazi ukijiegemea kwa nani? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Utapata kazi kwa sababu umejiegemea kwa nini? Kwa neno la Bwana. Utapata hiyo yenye unataka kwa sababu gani? Mungu alikuwa ashakuombea akakudirect ili usome, ili hiyo masomo iwe ya manufaa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto alipotea, hata hakuwa anajua, lakini kuna siku alifikiria tu kwao, mpaka akasema hata kama huyu amenisaidia hivi, hata kama huyu ameniweka hivi, lakini inafaa nifikirie ni nani nilikuwa ninacheza nayo nikiwa utotoni, nani alikuwa ananibeba nikiwa utotoni. Akakumbuka wazazi. Uzuri alipata kama ni wazee, lakini bado walikuwa katika hiyo hali yao ya uwete, lakini walikutana mpaka wakabuziana vizuri kama wa familia. So nakwambia mwenzangu, ujue ya kwamba Mungu ako na wewe katika jambo lolote ambalo unalipitia. Mungu anakuombea, ashakuombea, amekutia nguvu ya kwamba ni lazima uwe mtu Wake kila wakati. Mambo mawili ambayo nataka tu tujue alafu tutamatishe ni ya kwamba ukiwa unataka kuwa umesimama wima katika jangwa, katika jangwani, ni lazima uwe na imani. Uwe na imani. Imani yako ndio itakufanya usail through that wilderness home that you are in. Na kuambia ya kwamba ni lazima uwe na imani. Hata kama ninapitia hii, hata kama ninapitia hii, niko na imani ya kwamba haitakuwa hivi kesho, haitakuwa hivi siku ingine. You must have hope and faith in whatever circumstance that you are in. Hata yule wa mkokoteni ambao nilikuwa ninasema, wakati umebebwa na mkokoteni hiyo unapitishwa kwa hiyo maji. Natumia hiyo kwa sababu hiyo ndio nilitumia wakati ule. Hiyo mkokoteni wakati umeipanda, si kuna vile roho yako imejishika na huyu mwenye amekubeba. Mungu Baba umsaidie asiteleze, na mimi pia Mungu utusaidie tuvuke yote, tufike ukingo ule. Yaani unaomba mpaka unafikisha maombi yako, imani yako pia kwa huyu mwenye hata umjui. Unafikisha imani yako ile ya Mungu yenye iko kwako, unafikisha kwake, iwa bind together, iwafunike mpaka iwavukishe pande ile ingine. So that kind of faith, that kind of binding faith we must have is in order to overcome these circumstances that are befalling us in these wilderness homes. Na kuambia ya kwamba ni lazima tuwe na hiyo imani. Ukisoma Exodus 33 verse 8, kuna kitu itakwambia hapo. Ni lazima utafute jinsi ya kutafuta uso wa Bwana wakati wowote uko katika jangwa. Tafuta njia yoyote, tafuta njia yoyote ya kuegemea, ya kujiegemea katika upande wa Mungu, na Mungu atakuwa katika uwezo wako. In that same Exodus, ukisoma 37 verse 3, ni lazima uwe na hatima. Ukiwa katika hiyo jangwa, pia kuwa na hatima yake ya kwamba saa hii ninateseka hivi, lakini kesho haifai niteseke, inafaa niwe kwa njia hii. Yani that destiny focusing, uwe una focus the above destiny ambayo utakuweko ukitoka hapa. Usiwe unafikiria tu hiyo ati hiyo ndio itakuwa hivyo. Hapana, hiyo ni kuambia ya kwamba hautakuwa na ile kujua vizuri neno la Mungu katika maisha yako. Ati sisi maisha yetu kama sisi, mimi sasa kwetu naweza sema sisi ni wafukara sana. Sasa hata kama mimi ni mfukara sana saa hii, hiyo ndio lineage yetu. Hata mtoto wetu, hata mtoto wangu, hata mjukuu wangu, hata sijui nani wangu, yoyote mwenye ako katika hiyo familia yetu lazima awe fukara. Hapana, it is just but a moment ambayo imekupata hapo kwa wakati huo, lakini uwe na fikira ingine mbele ya hiyo yenye uko kwayo saa hiyo, na Mungu atakutoa na atakufikisha katika hiyo destiny focus yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia ya kwamba tuwe watu wa imani na maombi, alafu tuwe na maono ya penye tunataka kufikia. We must have our destiny ambayo tunafikiria kufikia, na hivyo ndivyo Mungu atafanya tuwe mtu wa hodari. So tukiwa katika hali ya jangwa, ni lazima mambo zingine tuachane nayo. Mambo zingine inafaa tuachane nayo. Ni mambo zingine lazima tuachane nayo. Ukijishika na hayo mambo katika hiyo hali ya ujangwa, na kuambia ya kwamba utakwama katika hiyo ujangwa wako, utakwama hapo. Ya kwanza ni lazima ujisahau, the carnalism, ujisahau wewe sio huyo sasa, ujisahau wewe ni kitu kingine, wewe ni kitu kingine. Wakati ule anavukishwa na mkokoteni, wakati huo hata kama ni kiatu imeanguka, jameni, utatoka kwa mkokoteni uende ufuatilie viatu? Utafuatilia kiatu? Hata kama ni ka briefcase, sisi tunatembeanga na ka briefcase ama ka handbag kadogo kama hii, eh? Sasa hata kama ikianguka na unavukishwa katika hiyo maji na mkoko, jameni, utaruka kutoka kwa mkoko uende briefcase? Hapana, kuna vitu zingine ni lazima sasa uachane nayo iende, ndiyo Mungu wako akufikishe katika destiny yako ambayo amekuagizia. So ni lazima tuachane na mambo ya kimwili, ukanalism ni lazima tuachane nayo ili Mungu atuvukishe mahali kwingine. Wakati Musa alipokuwa akienda alipokuwa akitoka katika kambini kuenda kuombea watu katika mahema ambayo aliweka nje ya kambi, wakati huo watu wana Israeli wote walikuwa wanajua Musa ako tayari kutoka katika kambi kuenda katika hema. Watu wote walikuwa wanasimama wakimwangalia, wakimwangalia, wakimwangalia mpaka afike kwa hema. Na alipofika kwa hema, hapo kuna kitu ambayo alikuwa anafanya ambayo hawa watu wote walikuwa wanajua, ambayo ilikuwa nini? Maombi. Ilikuwa Musa aombe wana wa Israeli. Sasa watu wote walikuwa wameunganika naye katika hiyo hali yake ya kutembea kutoka kambini mpaka huko. Kwa nini Musa alikuwa anatoka katika kambini na anaenda kuombea kando? Ni lazima ajiepushe na mambo mengine ili ajiunganishe na Mungu wake, ndiyo Mungu amsikize na amfikishie watu katika destiny ingine. Mungu atakuwa kwa upande wetu tunapojielewa katika jangwa ama katika majangwa ambayo tuko. Tukishajua ni Mungu anataka nini katika maisha yetu, wow, Mungu wetu hatatuacha. Mungu wetu hatatuacha. Mungu wetu hatatuacha. Hebu mwambie mwenzako ya kwamba Mungu wetu hatakuacha. Mungu wetu hatakuacha. Praise God. Nashukuru Mungu sana kwa sababu nilipoingia hapa hata nilipata kama wana praise and worship wengine ambao nimeona hapa leo walikuwa so shy. They were not even being courageous enough even to stand before people and sing. But today they are the people who are singing. They are the people who are leading praise and worship. I praise God of that. And I do say, Mungu atakuwezesha. Praise God. Mungu wetu awabariki sana na Mungu wetu akuone kwa undani ili akufikishe katika destiny yako yenye amekuahidia. Mungu wetu awabariki sana. Mungu akipenda, wakati mwingine tutaona vile amepanga. Mbarikiwe sana. Amen.
Amen. Amen. Tumshangilie mchungaji kwa makofi mazuri. Asante. Tumeshukuru sana kwa sababu ya hilo neno, na tunasema ya kwamba neno linapokuja linakuja kwa kusudi, kwa sababu Bwana anataka kuzungumzia wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nafasi hii nataka tuchukue kabisa ya kwenda mbele za Bwana kwa dakika kidogo tu, tumwambie Mungu tunapopitia magumu, wakati the storms of life are waving in our lives, how are we supposed to carry ourselves? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati mambo yanakuinukia, unahitaji nguvu kutoka kwa Mungu. Hayo maombi ambayo Roho Mtakatifu anakuombea katika kitabu cha Warumi, Biblia inatuambia ya kwamba and the Spirit is interceding for us with groanings that cannot be altered. Bwana asifiwe sana. And so that prayer, you need it. And you also need to pray for yourself. You need a lot of strength to be able to cope up with the storms that are going to come into your life. Let us go before the Lord. Father, we thank you because of your servant who has spoke to us, O King of Glory. Lord Jehovah God, sisi wote hapa, kila mtu tunapitia majaribu mbalimbali. Tuko katika janga mbalimbali. Bwana, tunaomba ukatusaidie. Kila mtu mahali yuko Bwana, tunaitisha nguvu kutoka juu mbinguni. Bwana, ukatusaidie ili tukaweze kuendelea. Hizi janga si za kutumaliza. Hizi janga ni za kutufanya tukue shupavu. Hizi janga ni za kutuongeza ujasiri. Hizi janga ni za kutupatia ushindi na kutufikisha mahali ambapo tunafaa tuende. Baba, kila mtu mahali yupo, Baba, naomba ukatusaidie. Naomba neema yako, naomba nguvu zako, naomba uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Amen. Tunashukuru Bwana siku ya leo. Haleluya.